Chelsea wamekamilisha usajili wa kiungo kutoka Brighton, Ecuador Moises Caicedo baada ya kukubali kuilipa pauni milioni 115. Ni pesa ndefu sana kwa mchezaji aliyekuwa na msimu bora mmoja, lakini soko la hivi sasa limekuwa hivyo, watu wanataja tu namba. Plus kijana ana miaka 21, hivyo inaweza kueleweka. Sawa, natamani tufahamu ni kipi cha ziada ambacho huyu bwana ataongeza kwenye kikosi cha Argentina Mauricio Pochettino. Bana, Chelsea wamewahi kuwa na watu kama Claude Makelele na miaka ya hivi karibuni Ustadh N'Golo Kante amecheza nafasi hiyo pia. Ukisikia majina hayo ni wazi unasikia kazi tu, energy, akili na ukatili. Sasa kijana Caicedo naye kama anataka kuingia kwenye mkumbo huo huo. Caicedo alikuwa mchezaji wa muhimu sana kwenye kikosi cha mwalimu Roberto De Zerbi pale Brighton, na akianzia kwenye ile double pivot ya either awe yeye na McAllister ama mtaalamu Pascal Gross. Walikuwa wakianza wawili, huku zile kazi chafu ngumu zote akiwa anazifanya yeye, alafu hawa wataalamu wao wawili anawaachia jukumu la kuwa wabunifu na mambo mengine ya ufundi. Yani ilikuwa mido poteza uko juu mpira, alafu cha chini nipo nitasafisha. Sasa tuseme ndiyo Brighton wameenda kushambulia alafu akapoteza mpira. Kwenye scenario kama hizi, mtu wa kwanza kabisa kurudi na kuanza shughuli ya kurudisha mpira kwenye himaya yao alikuwa yeye bwana Moises Caicedo. Brighton walipenda sana kupitia ule upande wa Pervis Estupiñán, upande wa kushoto kama tutakumbuka vyema. Kwa hivyo ili shida isiwe kubwa, huyu kijana yeye ndiyo alikuwa anaziba yale mashimo yaliyokuwa yanaachwa na Estupiñán pindi anapokwenda kushambulia. Tumeona kwenye mchezo wa kwanza wa Chelsea dhidi ya Liverpool jinsi ambavyo nafasi nyuma ya beki wa pembeni, yani Captain Reece James pamoja na Ben Chilwell, zilikuwa zinapatikana kirahisi sana. Ndiyo zilichangiwa na mfumo wa kocha, ambapo tulikuwa tunamuona Levi Colwill ambaye tumemzoea kumuona akicheza kama center back, alikuwa akiwa employed mara kadhaa kama beki wa pembeni pindi ambapo Ben Chilwell alikuwa akisogea mbele. Lakini mimi kama mimi naamini kwamba uwepo wa Caicedo utafukia mashimo kama hayo, kwa maana Captain Reece James tangu arejee kutoka kwenye injury ni kama kuna kitu kinapungua hivi. Basi bwana Chilwell pia kama akienda mbele anakuwa anakwenda mbele kweli, yani akishambulia anakwenda kushambulia haswa. E bwana, usishangae hiko kiasi, maana kijana anayaweza kweli mambo. In fact, Joao Palhinha wa Fulham ndiye mchezaji pekee aliyemzidi Caicedo kwenye kufanya tackles nyingi akiwa nazo 147 kulinganisha na 100 za Moises Caicedo. Lakini pia Declan Rice pekee ndiye mchezaji aliyemzidi bwana Caicedo kwenye interception. Declan Rice yeye akiwa nazo 63 huku Moises Caicedo akiwa nazo 56. Na sio kwamba ni tackles na interception pekee, yani tunaposema hivi sio kwamba alikuwa anacheza rafu. Caicedo anawini mpira ambayo inaweza kubadilika na kuwa shambulizi. Kwa mujibu wa data, ni Rodri pekee aliyeshinda mipira mingi zaidi ambayo ilikwenda kuzalisha mashuti ambayo either yalikuwa magoli ama on target na off target. Akifanya hivyo, Moises Caicedo yeye alikuja namba 2 akiwini mipira mara 18 huku wa kwanza akiwa Rodri aliyeishinda mipira mara 19. Lakini pia huwezi kusahau utulivu wake kwenye pressure. Brighton huwa na tabia ya kualika pressure kwenye nusu yao, au vipi? Kwa hivyo situations kama hizi huwasababishia viungo kujikuta kwenye pressure kubwa sana. Akiwa na usahihi wa pasi wa asilimia 86 kwenye pressure, ni wachezaji wawili pekee waliomzidi Moises Caicedo, na hapo tunamzungumzia tena Maestro Rodri pamoja na pacha wake ajaye Enzo Fernandez. Ndio wachezaji pekee waliomzidi kwenye usahihi wa pasi. Yani tunapozungumzia usahihi wa pasi tunasema ni passing accuracy, au vipi? Pep Guardiola alivyoisifia Brighton kuwa inafanya build up ya uhakika ni ilikuwa kwa sababu walikuwa na mtu kama Caicedo wa kuweza kupokea mipira ndani ya pressure, yani zile nafasi ambazo zinakuwa katikati ya washambuliaji wa wapinzani, lakini pia pasi kutoka kwa mabeki wake na kuhakikisha haipotezi mipira ili kuwaweka mabeki wake, safu yake ya ulinzi kwenye hatari zaidi. Lakini pia msimu uliotamatika Enzo Fernandez alikuwa akipiga pasi zile tunaziita kama progressive passes nyingi, akiwa kama deep lying playmaker, yani anakuwa anachezea chini sana, hivyo anakuwa hahusiki sana pindi timu inapokuwa imewaegemea wapinzani. Yani timu ikienda kushambulia wakiwa wamewapin wapinzani katika nusu yao, inambidi yeye atulie chini, kwa sababu sometimes mnaweza mkakutwa kwenye counter attacks, na Chelsea hawakuwa na defensive midfielder, hivyo Enzo Fernandez ilikuwa inamhitaji yeye kubaki chini kujilinda zaidi, hivyo alikuwa anafanya kazi nyingi sana za ulinzi. Sasa ujio wa Caicedo utamfungua Enzo kwenda kuhusika kikamilifu kwenye ushambuliaji bila ya kuogopa kuacha shimo nyuma yake. Naam, nadhani ndugu zangu wa Chelsea mmefurahia kazi ya bosi, au sio? Niambie kwenye comment section unadhani ni kipi ambacho Moises Caicedo Ataongeza kwenye kikosi cha Chelsea ambacho mimi nimekisahau ama nimekiacha. Ila tukubaliane jambo moja, pesa iliyotoka ni nyingi sana. Safu ya kiungo ya Chelsea, yani tukisema Enzo na Caicedo pekee, wamegharimu Chelsea takriban pauni milioni 220. Au vipi? Ukitaka kujua ukubwa wa huo muamala, bajeti ya Tottenham dirisha hili la usajili ni pauni milioni 166 kwa wachezaji wote. Arsenal wao walitumia pauni milioni 199 bila kumjumuisha golikipa wao mpya David Raya. Au vipi? Noma sana. Nimesikia pia mtaalamu Jurgen Klopp analalamika kuwa kocha wa Chelsea hupewa kila kitu anachotaka. Kama tutakumbuka vyema, Liverpool ndio walikuwa wa kwanza kuonyesha nia na kutaka kutoa pesa ya kumsajili Moises Caicedo, lakini yeye mwenyewe akachagua kwenda Chelsea. Taarifa zimetoka kwamba Liverpool wamekwenda kumchukua aliyekuwa kiungo wa Southampton bwana mdogo Romeo Lavia. Inaonekana kama Klopp sasa hivi amekubali kwenda na wakati na kutoa hivyo viasi ambavyo kwa kipindi kile asingefanya hivi. Bana, naitwa Kubebeka Bernard, usiache kuifuatilia SnS.